Habari njema ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona. Swali langu kwako ni je, akishapona amfukuze Mama Karobo au amwache na kumsamehe waishi pamoja? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kwa upande wako unaonaje. Lakini pia kabla hujaondoka, nikombe chukua sekunde chache tu kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja ni kualika tuweze kupitia uchambuzi mfupi, tuweze kutazama ni yapi yaliyojiri, pia ni kupa nafasi ya kuweza kufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kutokea hivi punde hapa katika tamthilia yetu ambayo ni bora kabisa na pendwa zaidi. Basi naomba niweze kukualika, nikipenda tuweze kuzungumzia matukio kadhaa, hasa tukio ambalo limeweza kukamilika ambalo lilikuwa ni la ufuataji dawa. Ama hakika tumeweza kutazama katika episode kadhaa kuanzia episode ya 31 huko hadi hivi sasa. Tumeweza kuona shida iliyojitokeza hasa katika upande wa kuweza kuhakikisha dawa inapatikana ya kuweza kumponya Baba Karobo, na hatimaye hilo limefanikiwa. Lakini kizuri zaidi tumeweza kuahidiwa kwamba wale mabinti ambao walipoteza maisha, ambao tuliweza kuona wanadondoka chini, basi tumeweza kuambiwa ndani ya wiki moja, kwa kuwa dawa hii imeweza kufanikiwa, basi na wao pia wanaweza kupatikana kabla ya wiki kuisha. Hivyo ni habari njema. Kitu kizuri ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona kwa sababu dawa imepatikana. Hivyo kinachokwenda kutokea ni Baba Karobo kupona. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba naomba uweze kunijuza swali langu, uweze kunijibu hapo chini kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo Mama Karobo ameweza kuishi na Baba Karobo, vitu vyote vibaya ambavyo amewahi kumfanyia. Je, kwa upande wako wewe unashauri vipi? Unashauri waweze kuachana, aweze kumwacha atafute mwanamke mwingine, au aweze kuishi naye ili hali ameshaujua moyo wake? Mama Karobo ni mtu ambaye hana utu kabisa, mtu ambaye ana roho mbaya zaidi dhidi ya yule ambaye ukijaribu kutazama hali ya Baba Karobo ilikuwa inatakiwa aweze kupata faraja, lakini sasa hili linatokea. Au kwa upande wa Mama Karobo ni kipi ambacho atakwenda kukifanya kwa sasa? Na imani kubwa ni miongoni mwa watu ambao umetazama movie hii mwanzo hadi mwisho, na imani kuwa umejifunza vitu vingi. Kwa hivyo naomba uweze kuchukua muda mchache kuweza kueleza hisia zako kwa upande wako, wewe unaona vipi? Pia kuna matukio mengi sana ambayo tumeweza kutazama, hasa tukio la Misalahasa ambazo katika episode chache zilizopita tulikuwa bado hatujapata kuona kwamba ni maamuzi gani. Awamu ya mwisho wa Misalahasa aligundua kabisa kwamba Lemi kuna kitu kinaendelea kati ya Lemi na Kizito, lakini wakati huu Lemi naye kashtuka, kaona kama vile kule kwa Mr. Kizito hakuna lolote ambalo atafaidika, ni bora aweze kuachana naye. Ameenda kumtafuta rafiki yake aweze kumshauri walau ni kitu gani ambacho aweze kufanya, lakini rafiki yake moja kwa moja hakuweza kupepesa macho kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Aliona ni vyema aweze kumwambia moja kwa moja kwamba kwa sasa aachane naye. Je, sasa Lemi mbinu gani ambazo zitamfanya aweze kuachana na huyu ambaye ni Kizito? Kuna namna ambavyo anaweza kufanya, lakini kumbuka kwa sasa amekuwa akiendeshwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini na imani kubwa kwa kuwa kupitia hili walau ameweza kushauriwa na rafiki yake, basi huenda hii ikamfanya Lemi aweze kubadilika na kuweza kubadilika kabisa. Tukumbuka rafiki yake ambaye aliweza kumshauri, tuliweza kumuona alikuwa anafahamika kama Kisuzio, ndio aliweza kumshauri. Sasa Kisuzio ameweza kumshauri na kitu alichomshauri ni kitu kizuri kwa upande wa hata wewe pia, kwa sababu maoni ya watu wengi walikuwa wanamuona kama Lemi kazingua sana kwa vitu ambavyo anavyovifanya. Na imani kubwa hata wewe unamuunga mkono Kisuzio kwa ushauri aliompa kwamba aweze kuachana naye kabisa, aweze kubadilika. Sasa katika hatua inayofuata ni kwamba kukujuza katika matukio yanayofuata ni kwamba tukio linalofuata ni la Kizibo. Sasa Kizibo naye amefikiwa. Kinachofuata ni kwamba Kizibo ataelekea Kizibo, kesi itaitwa Kizibo pamoja na Vasheni, itabidi waweze kusuluhisha mambo yaweze kukaa sawa. Lakini pia kwa upande wa Lemi ataachana na Kizito na ataeleza ukweli, mambo yatakaa freshi, watafunga ndoa, mambo yataenda vizuri. Kwa upande wa Bakarobo, Bakarobo atapona, mambo yatakuwa vizuri. Kwa upande wa Fasheni, mambo yatakuwa vizuri na Kizibo. Lakini pia kwa upande wa Rufa watakwenda kuoa. Lakini pia mambo mengi kweli kweli yanakwenda kutokea, hii ikiwa ni ishara ya kuweza kutamatisha hii series ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi hasa kwa upande wa movie hii.
Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaenjoy kabisa, na tupo katika hatua za mwisho mwisho kabisa, lakini watu wengi wametokea kuifurahia. Ndio maana kwa sasa hivi ukijaribu kutazama matukio yanakuwa ni machache kwelikweli. Ama hakika movie hii ni moja kati ya movie ambayo watu wengi wamefurahia na wameipenda. Lakini kama ni miongoni mwa watu pia umeweza kuifurahia na kuipenda, basi tunaomba uweze kutujuza hapo kwenye comment, pia uweze kutueleza ushauri wa sehemu yoyote ile, ushauri ambao wewe unaona ni vyema uweze kutoa ili kusudi wao wahusika ama hakika watautazama na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinafuata au ni kitu gani kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuhakikisha kile kinachotolewa au kile ambacho siku zote kimekuwa kikitolewa kinaboreshwa au kuona ni namna gani ambavyo kitaweza kufanyika kwa njia nyingine kabisa ili kusudi kuweza kuleta ile burudani na ladha murua. Basi kwa muda huu ningesema asante tu kwa kuweza kunifuatilia. Cha msingi asante kwa kutazama, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa ufupi kuweza kujua ni kipi au matukio yapi ambayo yanazidi kushika nyayo na kukonga ile hali ambayo watu wengi wamekuwa wakifurahia sana. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Dawa hatimaye imepatikana. Baba Karobo anakwenda kupona sasa. Lakini cha ajabu ni kwamba Mama Karobo naye karudisha mapenzi kwa Baba Karobo. Sasa je, Baba Karobo akipona baada ya kunywa dawa amsamehe waendelee kuishi pamoja au amfukuze? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kuwa unabonyeza neno subscribe ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update kila siku. Hivyo bonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Ikiwa kweli unajifunza vitu vingi sana, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja katika uchambuzi, tuweze kupitia matukio kadhaa, na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Sasa ukianzia hapo kwamba hadi hivi sasa safari yao ya kuweza kuipata dawa hadi wanafanikisha hao mabinti 10, wamebakia mabinti 7 tu. Kumbuka watatu alianza wa kwanza akafariki mapema kabisa, mwingine akafariki tena, huyu watatu pia amefariki wakati huo. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ni zaidi ya upendo kwa mtu mmoja. Sasa je, kufa kwa watu watatu halafu kufa kwa mtu mmoja, kwa sababu ilikuwa ni kwamba Mama Karobo ilibidi achinjwe ili dawa iweze kupatikana, lakini hawa mabinti wameweza kujitolea na wamekufa watatu. Sasa je, hii ni sahihi kwa Baba Karobo? Na Baba Karobo inabidi afanyeje kama akipona kwa ajili ya hawa watu waliofariki? Anatakiwa aweze kufanya nini? Basi hicho ni kitu ambacho nahitaji uweze kunijuza hapo kwenye maoni yako sehemu ya comment, lakini pia mimi pia nitakupa nafasi ya kuweza kukufahamisha mambo mengi zaidi ambayo yatakwenda kutokea. Kitu cha msingi hakikisha unakuwa karibu kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa kama nilivyokujuza ni kwamba tukio linakwenda kufuata ni kwamba dawa imepatikana, na kama ulivyoona hatua iliyofuata hapo ni kupotea. Hakuna tena kuhangaika, kutembea muda mrefu, kurudi au kufanyeje. Moja kwa moja wanarejea mapema kule na wanatokezea kule katika hatua ya mwisho, na Wanarudi katika maeneo yao ambao walikuwa wanaishi, akina Nasra wanarudi, lakini kurudi kwa hawa watu wanapeleka dawa. Sasa je, Nasra anaporudi pia inakuwaje? Ataolewa na Rufa au kutakuwa na vita nyingine ambayo itatokea kwa upande wa Fasheni ambaye pia alikuwa anamhitaji Nasra, kwa sababu tulimuona Kizibu aliweza kuondoka nyumbani na hata rudi. Sasa itakuwaje? Sasa nikwambie tu kwamba kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba hapa wanakwenda wanampa dawa mama, Baba Karobo atapona, lakini sasa kuna matukio mengi sana ambayo yapo yanakuja. Usifikirie kwamba kupona kwa Baba Karobo basi itakuwa ni hatua ya mwisho aidha ya tamthilia hii kuweza kuisha. Hapana, tamthilia hii inaendelea na ipo vizuri kabisa na itafika mbali, kwa sababu kuna wakati itafika itaendelea kupendwa zaidi, kwa sababu kwa sasa kitu kinachokwenda kufuata ni jinsi ambavyo matukio tunarudia sale mengine ambayo yalipita. Hasa kuna vitu ambavyo hatujui vinaendeleaje, hasa penzi la Lemi hatujamuona nani ambaye ni la hasa kachukua uamuzi gani kuhusiana na kufuatilia dhidi ya Kizito, lakini mambo ni mengi kwelikweli, lakini nikuambie tu kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kitu ya msingi ni kwamba hakikisha unatujuza hapo maoni yako, lakini pia tuambie kwa upande wako wewe hasa unaona au una maoni gani ambayo unaweza kutujuza hapa. Lakini pia bila kusahau ni kwamba kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hasa katika matukio ambayo tumeweza kuyaona hapo, matukio makubwa sana ilikuwa ni ya kwenda kutafuta dawa hiyo, ambapo dawa nilikuwa kule msituni na waliweza kufika katika mti wenyewe na wakaweza kuona. Kama ulikuwa hujui ni kwamba msitu wenyewe ndio huu huu, na sema tu maajabu yake ndio hayo na nini. Kuna wengine walijua labda ni msitu fulani hivi ambao upo wataingia msitu mzito mnene sana, lakini msitu ndio huu huu ambao tuliambiwa kwamba yule mganga yule ambaye tunampata kama Lupiana aliweza, yule mganga wa kwanza kabisa aliyehusika kuwasaidia wale waweze kumloga Baba Karobo, basi aliweza kupotezwa humu humu. Tunaambiwa kwamba alipotelea huku. Sasa msitu wenyewe ndio huu kama unavyoona. Ni kweli msitu upo serious, unapoteza watu, ni kweli wengi wamepotea. Moja kati ya kitu kingine ambacho tuliweza kukiona pia hasa ambacho hatukuweza kukipata majibu ni pamoja na situation ambayo iliyotokea hasa pale ambapo Baba Karobo alipokuwa Mama Karobo amerejea na kuweza kupewa masharti, kwa sababu tulimuona alikimbia, alikuwa mdogo kama Pilitoni alivyopewa maelekezo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilisababisha aweze kubadilika, kwa sababu kajiuliza maswali, kawaza, kaona kabisa hapa ni ngumu, kwa sababu huyu mtu ananijua mwanzo mwisho. Kwa hivyo nikisema nianze kukataa au kujifanya kwamba sijui kinachoendelea, mwisho siku anaweza kunikuta ni makubwa sana. Kwa hivyo akaona ni bora akimbie. Akajiuliza kwa nini huyu mtu anasisitiza na anajua kinachoendelea wakati hakuja, lakini anajua kama sijafanya hivyo. Basi hicho ni kitu ambacho kiliweza kumfanya ashtuke sana, aweze kurejea kule nyumbani. Na anaenda, anafika, nafsi inamsuta na jinsi anavyomshikashika Baba Karobo, basi hata Baba Karobo mwenyewe anashangaa kwamba imekuwaje au huyu amekuja kunimaliza kweli. Kwa sababu unajua unaweza ukiwa unamfanyia mtu vitu fulani alafu mwisho siku akakuona umebadilika faster, basi lazima aweze kushtuka, aseme labda nia yake sasa hivi ni tofauti na nia ya zamani, kwa hivyo huenda na nia ovu ambayo ipo nyuma yangu. Lakini ni kwa sababu sisi watazamaji tunajua kabisa, sisi audience, kinachoendelea ni kwamba Mama Karobo kaambiwa aweze kwenda kule, akichofika aweze kufanya kile ambacho aliweza kuagizwa, na ndicho alichoenda kukifanya kule kwa sasa hivi. Lakini wakati anaenda kufanya kile, moja kati ya vitu ambavyo vitakavyomshangaza sana Mama Karobo ni pamoja na dawa kuja. Atashangaa sana kuja kwa dawa, atashangaa. Lakini pia ukiachana na kuja kwa dawa, kitu kingine ni kwamba kitakachomshangaza sana, tuachane na kuongelea dawa ile, maana ile dawa watu wengi wanadondosha, huenda wakadondosha maoni muonekano wa dawa jinsi ilivyokuwa, wakaanza kuleta mambo mengine, lakini dawa ndio hiyo, ni mjani. Sasa kinachokwenda kutokea ni kwamba inabidi aweze kupata hiyo dawa, aweze kupona vizuri Karobo, aweze kurejea, aweze kufanya kazi zake. Sasa tunakwenda aweze kurejea ofisini, afanye kazi ofisini, akutane na mengi, aoe mwanamke mwingine. Je, ataoa mwanamke mwingine au ataendelea kuishi na Mama Karobo? Kwa sababu Mama Karobo anamjua vizuri from in and out, anamjua vizuri kwa vitu vingi sana ambavyo wameishi navyo kwa muda mfupi, anamjua sana tabia zake na nini, vitu vingi. Sasa je, kwa wewe maoni yako unahisi ni vipi? Kwa sababu nyinyi watazamaji au audience ndio watu ambao pekee ambao wanatamani kitu fulani au wanawishi iweze kuwa kitu fulani, kwa sababu wanatamani kitu hiki kije hiki, kwa sababu ukiwaletea kitu kingine basi inaweza kuleta mkanganyiko. Kwa hiyo upande wenu watazamaji, mnatamani Baba Karobo aweze kuachana na Mama Karobo Au aweze kuendelea naye tu? Kwa upande wenu mnasemaje? Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe.